Taarifa ambazo nazisikia kutoka kwa watu wa Simba, lakini pia kwa wanahabari wakubwa wa habari za michezo Tanzania ni kwamba Barbara Gonzalez na Simba mambo ni shwari. Barbara Gonzalez na Simba mambo ni murwa kweli kweli. Wewe ni mwanachama wa Simba, Barbara Gonzalez na Simba ni vipi?
Iko hivi, baada ya kuwa tayari tumecheza na Yanga tukafungwa 2-1 tarehe 20 mwezi wa 4. Kikao walikaa viongozi, walikuja kukaa kikao kina Mo Dewji na baadhi ya viongozi, wakajadiliana pale kwamba je, ulikuwa unasema wewe kwamba Barbara anabana hela, je, wewe usajili wako mbona haueleweki? Unaona? Na ndio maana kuna jamaa mmoja mwenyekiti pale Simba alikuwa anaulizwa maswali na Mo Dewji, mbona wewe usajili wako haueleweki?
Nani hapo anaulizwa?
Kanyamaza kimya. Unaona? Ndio hiyo sababu ya msingi pia ambayo watu wanahitaji kumuona Barbara akirudi ili aanze kusajili kama tulivyoona. Barbara alikuwa mwajibikaji. Mimi nakumbuka alichokifanya wakati wake. Kuna makombe ya ligi tulichukua. Alisafiri kwenda South Africa, akaongea na viongozi wa Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs na Orlando. Akasafiri kwenda Morocco, akafanya vikao na viongozi wa Raja Casablanca na Wydad Athletic Club. Akaenda Misri, akafanya vikao na viongozi wa Al Ahly. Wakampa mbinu, sheria na kanuni za uongozi katika mpira. Akaenda Kongo kufanya vikao na viongozi wa TP Mazembe, wakamuelekeza namna ya soka la kimataifa Afrika linavyoendeshwa, mtasafirije, mtasajirije, na kama mnasajili wachezaji msajili kuendana na zoni husika. Mnapoenda Afrika Magharibi basi muwe na mchezaji kutoka Afrika Magharibi, au muwe na kiongozi yote kwenye benchi lenu kutoka Afrika Magharibi au kutoka South Africa, kutoka Afrika ya Kati, kutoka ukanda wa UNAFU, ukanda wa A, ukanda wa COSAFA, CECAFA na kadhalika. Muwe na viongozi kwenye benchi la ufundi au baadhi ya wachezaji kwenye timu yenu. Ni moja kati ya vitu ambavyo alikuja navyo Barbara. Pili, uongozi wa Barbara, wachezaji walikuwa wanajituma, anawalipa vizuri, wakisumbua alikuwa anawawajibisha, hata wakicheza chini ya kiwango, uhakika huo ni nao, alikuwa anawajibisha vizuri sana. Walikuwa na nidhamu na mpira wanaopiga kweli. Tatu, ni usajili alikuwa anaofanya Barbara. Usajili ulikuwa unafanya chini yake, mchezaji alikuwa anaonekana akicheza mpira. Nne, ni ile kuhamasisha hadi kuwa kiongozi kule kafu kuweza kusimamia leseni za vilabu. Ni kiongozi kafu, analipwa dola Barbara yule. Analipwa dola, mshahara unaingia kila mwezi. Unaona? Anasimamia leseni za vilabu vyote Afrika. Jambo la lingine alilofanya Barbara, AFL kuchezwa Tanzania. Kumbuka wakati ule tulihost mashindano hapa taifa ya Simba Super League, Simba Super Cup. Timu tatu, TP Mazembe, Al Hilal ya Sudani pamoja na Simba Sports Club. Ile ndio ilipelekea ushawishi kafu kuongea na Barbara vizuri, wakafanya hadi vikao pale Arusha ya ICC. Barbara akajulikana hadi kwa kina Samuel Eto'o, akatengeneza connection na watu ambao wanaojua mpira. Barbara akasababisha AFL kuja kuchezwa Tanzania. Leo hii shabiki wa mpira duniani anajua AFL au Super League haikuanzia Ulaya, imeanzia rasmi Afrika kwenye ardhi ya Nyerere. Umenipata? Tanzania. Ni kwa sababu ya juhudi, ushawishi na nguvu za dada Barbara. Binafsi ningependa arudi ndani ya Simba. Lakini ukiona Barbara karudi, kuna watu wataondoka baba.
Wapi na kivipi waondoke? Kwa nini?
Tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji uwekezaji. Tunahitaji bilioni 20 ianze kufanya kazi ndani ya Simba kama Mo mwenyewe anavyotaka. Barbara aje kuzisimamia. Pia Barbara kama anaingia nafasi yake ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi au kuwa CEO mpya, kwa maana ya nafasi ya kakaangu Imani Kajura, nina imani utendaji kazi wake utakuwa vizuri sana. Alifanya mambo mengi enzi zake hadi hawa Emirates wakaingia wakaanza kudhamini aluminium, kudhamini Simba, wakaingia Embeti bilioni 4 kwa mwaka, wanatoa kidogo kidogo, lakini wanailipa. Unaona? Wawekezaji kaweka. Akatuondolea ule utaratibu wa kutengeneza jezi feki za ajabu ajabu, kamleta Vunja Bei, baadaye Vunja Bei kaondoka, usawa mwingine tena kaingia nani? Sunderland.
Jezi sasa hivi ni za gharama, jezi nzuri. Pesa inaingia kupitia nini? Trademark ya Simba, muhuri ule wa Simba kwenye jezi. Kwa Barbara kuna mambo fulani ambayo mashabiki wenye akili timamu ya mpira tunaweza tukayainisha. Barbara alifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Na ndio maana mimi natamani kuona yule dada anarudi.
Na kama anarudi anachukua nafasi ya Kajuna au anachukua nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again?
Mimi natamani arudi kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again.
Kwa hiyo awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sio CEO wa Simba.
Mimi natamani awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Nimuone uwanjani, nimuone kwenye usajili, nimuone kusafiri tena kama alivyokuwa anasafiri zamani. Kuna mechi moja hapa tulikuja kucheza na nini timu Primeiro de Agosto ya Angola. Unaona? Ile mechi tulikuja kucheza hapa Barbara ni nini? Mimi napiga naye story, nakutana naye hapa Taifa saa 7 usiku tunapiga story. Unaona? Tunabadilishana mawazo namna ya kushinda game na tukashinda. Mama alikuwa anapambana usiku na mchana. Ile mechi tukashinda Primeiro de Agosto hapa. Barbara tunapeana michongo nini nini nini. Tukashinda ile game kesho yake Moses Phiri analaza pale. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje Barbara natamani arudi kwa sababu kwanza alikuwa anashirikiana na sisi vizuri. Tunachapa kazi, Simba inaenda mbele. Hawa waingia sasa wanakuwa binafsi, ile nguvu moja hawana.
Lakini aliondoka yule, mkazungumza mambo mengi kwamba anafuja fedha za timu, lakini wachezaji hawapati posho, kipindi ambacho Barbara alikuwepo.
Na
Pia aliondoka kiko maneno mengi sana. Wana Simba sasa hivi iweje mnamuona yule ni bora zaidi ya hawa ambao wako sasa hivi?
ni hayo ambayo nimeyataja, kuongeza wadhamini kama Mbet na kutengeneza jezi nzuri, kushirikiana na kina Vunja Bei wakawekeza hela Simba, kuleta AFL, kusababisha AFL uchezwe Tanzania, unaona, kuibrand hadi Simba Queen ucheze kimataifa, unaona, kuibrand zaidi Simba mpaka ikafahamika. Unafika, unajua hata nani, hata mpaka Simba kuja CAF wanachukua admin wa Simba, wanampa uadmini aposti vitu vyovyote kwenye peji za CAF. Au ushawishi wa Barbara huo, unaona, mpaka anapewa kazi kule CAF, mpaka Simba inafika nafasi kadhaa, ilifika nafasi ya 6 Simba, unaona, kuendana na mtandao wa IFFHS, unaona, hayo yote ni kwa sababu ya Barbara, unaona. Kwa hiyo mimi najua alivyovifanya, ndio maana natamani arudi, na aliondolewa kwa figisu tu za watu ambao wana mambo yao binafsi, wanahamisha njaa tumboni, wanapeleka kwenye akili. Kwa hiyo naamini akirudi kuna kazi atafanya. Lakini ukiona ameingia yule mama, kuna watu inabidi waondoke. Sasa watu wale wasipoondoka, yule mama haingii. Umenipata vizuri eh? Na ndio ule ule mchakato sasa, nakwambia shida inarudi kule kule kwenye uwekezaji. Kwenye uwekezaji. Wewe waulize washabiki wa Simba, Mzee Mangungu kafanya nini kwenye utawala wake tu? Kikatiba haimpi mandate ya jambo lolote. Hata kwenye vikao anakuwa kama mjumbe.
Ngao hisani ikachukua Tanga pale.
Nani? Mzee Mangungu amechukua ngao ya jamii. Sasa ngao ya jamii si vitu vya kawaida? Ngao ya jamii sijui ni sijui kombe la muungano sijui ni. Hiyo vitu vinakupa status ya kucheza kimataifa vile? Hamna. Mimi nauliza hivi, wewe uliza tu. Kwani Barbara kuchukua hayo mambo? Mambo ya sijui nini nini kimataifa. Kwa mfano kwa upande wa wanachama na kwa upande wa mashabiki. Ushasikia Mzee Mangungu anaongea chochote?
Nasikia na Magori naye anatajwa sana.
Kwa upande wa wanachama na mashabiki. Ushasikia mzee nani Try Again anaongea chochote mpaka sasa hivi? Tangu ameondoka Robertinho mpaka leo hawajai kuongea chochote kwenye media kuhusiana na maendeleo ya Simba, kwamba bana tumekwama, tumefeli, tuite vyombo vya habari tuongee hiki na hiki na hiki. Hakuna. Hatuelewi kinachoendelea kwa viongozi, hawaongei lolote, mashabiki wamechanganyikiwa wao kwa wao na wanachama, wachezaji nao hawaeleweki wote kwa pamoja, mpaka wengine wanaachwa wanaondoka, na hatujajua usajili unaenda kuwaje. Kwa hiyo hii inaonyesha taswira ipi tunakoenda msimu ujao. Bado kuna ujenzi wa timu kwa nguvu sana. Kuna mzee Magori natamani arudi. Mzee Mkwabi natamani arudi, kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi au Mohamed Dewji au na wenyewe pia kama wataingia kwenye bodi, kwa sababu sasa hivi najua nadili na usajili, lakini pia kama watapata nguvu ya Barbara, mtu wa maconnection, hapo wakashirikiana na wale wazee 21 ambao wamewekwa kwenye katiba kama washauri, na imani Simba mwakani kuna tunaenda kufanya jambo la ajabu. Tunaenda kurudisha ufalme wetu, tunaenda kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara.
Mnaenda kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara. Tumalizie kidogo.
Ndio.
Mgunda nasikia kama anataka kuwakimbia hivi pale Simba kurejea nyumbani kwao Coastal Union kwa mwaka mmoja. Taarifa zinasema hivyo kwamba Simba mnatafuta kocha mpya sasa hivi.
Makocha wapya kuja Simba, taarifa mimi nilizipata kuanzia tarehe 21, 22, 23 mwezi wa 4. Leo hii tuko mwezi wa 6, tarehe 7 leo. Kwa mimi taarifa ninazo muda mrefu kwamba Simba wataleta kocha mwingine. Mgunda ataenda Coastal Union. Na naona Saido Ntibazonkiza na Kennedy Juma na Mgunda waweza kaenda Coastal Union. Naona lakini Simba kuleta kocha mpya, nimeona kocha wa ASEC Mimosas yule mfua vipaji, lakini pia naona kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns. Nilikutana naye sehemu moja hapa Dar es Salaam, sihitaji. Tayari naona mwamba anakaribia, anaweza kamwaga wino kama watakubaliana.
Huoni kama kumwacha Mgunda ni tatizo, kwa sababu tayari kuna njia ilikuwa ishaonekana, ameanza kuichonga ndani ya Simba Sports Club. Alichukua Simba mwishoni mwa msimu, lakini katika mechi ambazo tokea alivyochukua Simba amekuwa na mafanikio tokea alipokuwa kocha kaimu wa Benchika. Huoni kama pengine mngeanza nao msimu mambo ungekuwa mazuri zaidi, kwa sababu anakuambia alikuwa njia ilikuwa ishaonekana nzuri zaidi kwa alivyomaliza nayo Simba,
Kwanza nitoe rai kwamba Mgunda ni kocha wa level za FIFA. Ana leseni nzuri ya CAF. Ametupeleka hatua ya makundi baada ya kumtoa Primeiro de Agosto pamoja na Nyasa Big Bullets. Mgunda akafanya kazi na Robertinho bila kufungwa. Alipiga kazi kubwa sana. Kaenda Simba Queen kachukua kombe. Na sasa hivi kocha bora. Unaona kapewa tuzo. Mgunda amerudi Simba. Hajafungwa mechi yoyote. Kinachotakiwa ni nini? Ni kwanza viongozi wawe na akili ya mpira. Wajue kwanza mpira wa sasa hivi kinachotakiwa ni wachezaji. Kishakuwa na wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri, management pesa inaongea, unakuwa na timu bora in general. Unaona? Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa ni wachezaji. Ushaleta wachezaji, Mgunda anabaki.
na sio Mgunda kumtoa.
Na sio Mgunda kumtoa. Sijaona kwa nini wamemtoa. Lakini kama wamemtoa, mimi siwahukumu sana juu ya hilo, kwa sababu kila timu huwa wana kocha wao wa kufanya backup. Kama Chelsea tu,
Kama hamuamini hivyo wana Simba, hamna imani naye.
kama Chelsea tuna kocha Mrussia yule. Chelsea kitetereka tu, wanamvutia waya, anakuja, anaibusti timu chapu, timu ishakaa vizuri, anapata kocha mpya, anaondoka yule. Kwa hiyo kila timu ina kocha wake maalum wa kuibusti inapokuwa imeanguka. Mgunda na mtetea sana. Bora angebaki Simba. Nimeona timu ya taifa imefanya kazi na Ndailagije na Matola. Nimemwona hapa hapa Simba amefanya kazi na Robertinho na Matola. Ni kocha mzuri tu, anachohitaji ni wachezaji. Alafu baadaye aanze kuupdate CV zake kuendana na jinsi ambavyo FIFA wana update, wanaleta mambo mapya katika ukocha, ni namna ya kufundisha mpira. Kwa mfano kama huyu Benchika aliaminiwa tu akapewa timu kubwa, akaanza kufundisha. Alipoona amefaulu zaidi kaenda kuongeza CV, kaenda kusoma tena, kaenda kusoma tena. Kwa hiyo mtu kama Mgunda alitakiwa aendelee, wala wape mkataba wa mwaka mmoja, aletee wachezaji wa kumzunguka Chama, wa kumzunguka Fabrice Ngoma, wa kumzunguka nani Shemalone, na golini waweke chuma kingine pale. Alafu uone timu itakavyo flow. Alafu baada ya hapo kama wangemwacha baki chini ya mtu fulani kama msaidizi. Wakati huo anapoona vile anaenda tena kuongeza nini? Elimu. Alikuja mzungu mmoja pale South Africa, akawa anafundisha Mamelodi. Akawaambia Mamelodi, huyu Pitso Mosimane mpelekeni shule akasome, atakuja kuwa nembo na ngao au icon ya timu ya Mamelodi. Wakafanya hivyo. Pitso akawa msaidizi baada ya kumtoa SuperSport. Akafundisha pale, wakachukua ligi, akaenda kusoma. Aliporudi kawapa ligi, kawapa ligi, kawapa ligi. Kawapa Champions League, kaenda Ahali, kawapa Champions League, kawapa Champions League, kaamsha, kaenda Uarabuni. Ndio hicho ambacho Simba watakuwa kifanye kwa mtu kama Mgunda na Matola pia.
Bwana Amunike, mimi niseme kwa shukrani sana ndugu yangu.
Manula anaondoka, Saido anaondoka, Kennedy Juma anaondoka, Jobe anaondoka, Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao wanasadikika kupiga hela tukapigwa tano wanaondoka, na viongozi ambao wanasadikika kupiga hela tukapigwa tano wanaondoka, na kuna mmoja kashaondoka kabisa mpaka wametangaza nafasi ya kazi viongozi wa Simba, na mimi nimeapply hiyo kazi.
Za ndani hizo. Ni upi huyo mmoja?
Ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Nimeomba kazi, mimi nishatuma vyeti huko tayari. Nishatuma CV.
Za ndani hizo.
Za ndani.
Bwana, shukrani sana kaka.
Karibu boss.
Haya.